Bwana Dokta, dakika 90 tumezishuhudia, mechi imemalizika, kila mmoja yupo na lake, yupo ambaye yupo na viongozi, yupo kwenye morali ya wachezaji, kila mmoja anashikilia lake.
Yaani hali bwana.
Mpaka sasa hivi bado mwenyewe katika maoni niliyokusanya sijajua lipi niondoke nalo. Pengine kwa kweli mnazi wa Simba unaweza kutuambia kipi ambacho kimewasibu leo?
Leo kwanza tumecheza poor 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 performance, yani under performance. Poor poor very poor. Yani ukiangalia namna ambavyo timu inacheza ni kama haimeridhika, haihitaji chochote. Ni kama hatuko na mashindano makubwa barani Afrika. Ni kama tumeridhika yani. Hakuna speed ya wachezaji, morale iko chini, hakuna muunganiko, good chemistry uioni. Yani ukabaji yuko very down, fitness level ya wachezaji iko chini, kila kitu shagala bagala. Tumepata goli baada ya kulilinda basi hatuwezi labda kuwafunga, basi tulinde goli. Tumeshindwa pia napo kuzuia goli. Very sad enough, na nasikitika sana. Yani na wakati mgumu brother. Of course haki ya Mungu, yani nitarajia tukashinda goli tatu hapa away, tukatafuta hata angalau hata draw, then mechi tatu za Dar es Salaam tushinde.
Na wakati mgumu sana.
Kama tumeshindwa kupata matokeo dhidi ya ASEC, Wydad mwana finalist wa Mamelodi wa African Football League, wana mpira uliopigwa mwingi. Wydad Casablanca, yani Yahya Jebrane, wana quality wachezaji wenye madaraja ya hali ya juu sana. Unafikiri tunaweza tukafanikiwa?
Hili ambalo mashabiki wengi wakilizungumzia, changamoto ipo kwenye uongozi, kwa kweli unaliona hili?
Pia napo kuna uongozi, pia kuna changamoto. Viongozi wetu kuna shida kidogo ambako haiko sawa, sababu ukiwa kama kiongozi timu haifanikiwi, maana yake una shida kwenye management. Management bado haijakaa sawa, na mimi binafsi ukiangalia leo kuna vitu vingi vya kujifunza. Wale jamaa unaona waliopata matokeo hapa ni vijana wadogo wadogo. Timu yetu watu wengi sasa umri umeshaenda mbele. Ni wakati wa kuacha watu, waache watu ambao umri umeenda, waite vijana ambao ni new generation young players ambao watatupa matokeo, wanaweza pia kucheza mpira wa kasi, wa spidi na wa kujituma dakika zote 90. Lakini kwa Simba hii ubingwa hatuwezi kuchukua.
Ubingwa mwezi kuchukua, lakini safari katika group unaionaje?
Otherwise lazima tujirekebishe.
Nafasi ya kujirekebisha ni ndogo sana dokta.
Yaani ili tuchukue ubingwa kuna vitu vingi vya kufanya ili tuchukue ubingwa. Na hii tu qualify kwenda kwenye robo finali. Kuna masahisho makubwa sana na kazi kubwa sana ambako Simba inatakiwa ifanye kama management, viongozi kuanzia pale kwa Salim Abdalla Geni Buhene, kuanzia kwa Mangungu sio na watu wake wote, benchi la ufundi ya Simba na wachezaji wote wa Simba. Kuna kazi kubwa inatakiwa tufanye.
Ndio.
Na kazi yenyewe viongozi wakubali kubadilika. Kama hawataki kubadilika basi waache timu. Yes, kama hawataki kubadilika basi waache timu kwa sababu hii ni aibu. Bro, unajua hakuna kitu kibaya kama kulea jipu. Yaani wewe tatizo unailea lea tatizo. Simba kuna shida. Angalia jinsi ambavyo leo tumecheza. Tactical wise ukiangalia mwalimu alijitahidi kwa uwezo wake ule. Lakini angalia wachezaji ambao ndio wanajeshi tunawategemea. Wamefanya nini ndani ya uwanja? Timu haichezi, haina muunganiko, inakatika. Kibu Denis akitoka timu yote haikabi. Kibu Denis akitoka tunafungwa. Si unanielewa vizuri? Yes, maana yake fitness level ya wachezaji wa Simba iko very down. Hatuna mwalimu wa viungo. Aya, okay. Sawa. Waliopo kina nani? Timu haijitumi, haijitoi sadaka. Unaona wenzao wametafuta goli kwa dakika zote 90. Na wamefanikiwa. Si unanielewa vizuri? Kwa sababu ukipata alama away is a big deal. Kwenye CAF Champions League, tena group stage is a big deal. Unaelewa vizuri? Sasa wao wamewin, wamefanikiwa. Sasa unataka tumfagilie nani? Viongozi wa Simba wajitathmini. Mangungu ajitathmini, Tragena ajitathmini na washirika wake wote wajitathmini. Hii sio Simba hii. Sio Simba tunajua sisi. Hii ni Simba nyingine ambao
Inaonekana kama wanachama vile nguvu yenu ni ndogo sana. Mara nyingi mmekuwa mkiongelea viongozi jitathmini, lakini nguvu ya maamuzi haipo mikononi mwenu inaonekana, na asilimia kubwa za kihisa zipo upande wenu.
nguvu ipo isipokuwa ni maamuzi. Wanachama wengi wa Simba wengi sio watu wa maamuzi. Ni wengi wale ambao hawataki kufanya jambo asionekane ni mbaya. Wakati yeye mwenyewe pembeni anaumia kinafiki. Lakini mbele ya watu hataki kusema uongozi unazingua. Akiwa pembeni anakuambia uongozi kwa unazingua. Hataki kuonekana ni mbaya. Kwa hiyo wanachama hawajataka kufanya maamuzi. Wakitaka kufanya maamuzi hakuna inayoshindikana, kwa sababu sisi ndio tumewachagua viongozi na ndio tumewaweka pale. Watu wote wanaweza kuondoka. Hiyo nguvu na authority kwa wanachama. Katiba inasema watu wakisaini saini 1000 tu kiongozi anaondoka. Si unaona vizuri?
Kwa haraka haraka hapa saini 1000 tunapata na zinazidi hapa.
Ni nyingi sana. Wewe unafikiri kwa nini leo mechi haikuwa haina watu? Watu walijua timu haina muunganiko mzuri. Pamoja na kiingilio kidogo, lakini bado naona watu hawakuingia kwa sababu watu walijua kama tumefaa vibaya dhidi ya Yanga, dhidi ya Namungo, why leo? Ndio maana watu wajaja uwanjani.
Na viongozi hawataki kujishusha, hawataki, wamejaa kiburi kwamba tutafanya nini. Lakini mwisho wa siku kila ina mwanzo huwa ina mwisho wake. Yes.
Kila yenye mwanzo
huwa ina mwisho. Hata mwisho wao utafika. Unajua kama tunakwambia kila siku bana, unajua kuna watu na mamlaka yao, kuna watu wanamiliki mabomu, majeshi, lakini sisi mabomu yetu na majeshi yetu tunamshtakia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu we, hawa watu tumeambiwa badilika, hawataki kubadilika. Tumeambiwa watoke, hawataki kutoka. Basi Mwenyezi Mungu wewe kwa uwezo wako wewe, fanya unalojua. Sisi unanielewa vizuri? Yes, Mwenyezi Mungu anaweza kaamua.
Lakini Dokta, changamoto ya wanachama wa Simba ikifika kipindi cha uchaguzi mnakuwa kama mna makundi makundi yenu na nyinyi.
Kila mtu ana mtazamo wake, ni kweli. Yes, hata kuna nchi, uchaguzi wa nchi sio kila mtu mtazamo ni mmoja, kila mtu ana mtazamo wake. Kuna mtu anampenda kiongozi fulani, mwingine anampendi kiongozi fulani. Yes, it's happened hivyo, lakini to be honest, uongozi unatufaisha pakubwa sana wa Simba.